Guys, this is Extra Kenny TV here, and I'm here to talk about the preparations of building our hospital, our Gen Z hospital. They are developing news about this thing, and they are very good news about this thing that we are about to start. Okay, so ukienda kwa page ya Swings Mauno, kuna mtu ati amejitolea kupatiana 30 acres of land so that we can be able to start building to that land. Kumbuka on 28th of September kulikuwa Kaluma Day. Then on October this month, 22 October 22, I hear their preparation to go to visit Mama Gift, a lady who has a kid mwenye anasuffer sana, kid mwenye ni mgonjwa sana. So their preparation to go there, and I'm calling each and every person, each and every Gen Z, a Nduthi rider, a millennial, everyone who is involved, or everyone who is touched by that story, to come here together and start this thing we are about to start. Tuende pale tumsaidie, then it will be a very good thing. Hii preparation ya kujenga hospitali, it is good thing because si kila time tuna shida tukibeg serikali, kwa sababu tuliandamana hatukusikizwa, tukafanya finance bill hakuna mtu alitusikiza, tukarudi tena kuandamana tukapigwa risasi, tukauliwa, watu wengine wakalazwa hospitali, wengine wako na majeraha, wengine wakapoteza maisha yao, ya watoto wao, wazazi wao. Not a good thing, right? So tukuje pamoja, our Gen Zs, as do the riders, everyone who wants to join us, let's do this thing together. It's not kila siku tuna beg serikali, freaking shit, fucking hell, kila siku wanatufanyisha ujinga, okay? So I think that's a good idea. And when we start the foundation, and do you know that on Kaluma Day, kwa kina Kaluma, people contributed over 15 million Kenyan shillings. Imagine, hakuna na pesa ya politicians, hakuna pesa ya politician ilitumana, no. But kuna hii mambo sasa, yeye Gachagua alipatiana, nani alipatiana pesa? Hiyo ni propaganda ya umalaya, ya ujinga, okay? So tukuje pamoja, tujenge pamoja. Si lazima serikali tubebe, pia sisi ni serikali, okay? Serikali ni watu, si ati hao watu wanakaa tu kwa magari zao wakitukana wakiongea vile wanataka. So let us come together, let us do this thing together, let us finish what we are about to start. Tusiachie katikati. Tunajua ni ngumu kujenga hospitali. A hospital need a lot of money, a lot of resources, but tukiweka Mungu mbele hakuna kitu itakuja ikwame. So nasikia kesho on Sunday maGen Z wote wameamua naenda kusoma kwa JCM Church. Hii church ya huyu bishop anaitwa nani? Anaitwa Bishop Ben sijui Kiengei, Bishop Kiengei, Ben Kiengei. Watu wanaenda kuungana huko wote. I think huko ndo kutakuwa na maybe a lot of preparations and a lot of talking about what we are about to start. So kama uko unataka kwenda, you can go. Lakini mkumbuke on October 22 tunaenda kwa kina Mama Gift kwake nyumbani, tumsupport na mtoto wake mdogo ili mambo ikuwe sawa. So together we can. Si kila siku fucking shit ya hii serikali. We can do this thing together. In the meantime, bana, subscribe to this channel, like this video bana, okay? Come here down, comment a positive comment only. I have another channel called Liquid Mugsy TV, where I upload news, breaking news about politics, about other countries, about our country, about athletics, about football and everything. Industry yote na posto. Go there, subscribe to that channel. We are almost hitting 10,000 subscribers. So before this year ends, let us have that 10,000 subscribers or more. Okay? This is Extra Kenny TV. We entertain, inform everything and educate. Thank you.